Lakini na nyimbo, mimi ni mwimbaji, mimi ni mwimbaji. Mwimbaji gani? Mwimbaji gani? Unavaa kihuni. Mwimbaji gani? Unavaa kiholela. Mwimbaji gani? Unavaa kikahaba. Mwimbaji gani? Unajilemba kikahaba. Mwimbaji gani? Utaimba nini sasa? Unaimba nini sasa? Una tabia nyingi za chafu za hovyo. Mwimbaji gani? Mwimbaji gani? Kuimba ni nini? Kuimba ni nini? Ah, mi mwimbaji, mi mwimbaji. Kavaa kihuni, kavaa kikahaba, kajilemba kikahaba, kavaa kikahaba. Ah, mi mwimbaji, mwimbaji, mwimbaji nini? Unaimba nini? Ili weje kitokee nini? Kutumiwa na Mungu si kuaminiwa na Mungu. Kutumiwa na Mungu si kuaminiwa na Mungu. Shtuka wewe, usiwe na macho lakini hauoni. Shtuka, fungua, fungua macho, fungua macho yako. Unaweza ukatumiwa na asikuamini. Wengi mmekuwa na misho ya aibu sana, ya aibu sana, ya aibu sana, ya aibu, ya aibu, ya aibu, ya aibu. Hauwezi ukaamini kwamba yule alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hauwezi. Mwimbaji gani? Unaimba nini? Unaimba nini? Mwimbaji wa nyimbo za Injili unavaa kihuni, kikahaba, kimalaya, unavaa unajilemba kimalaya, kikahaba. Heri poteza vyote, baki na wokovu tu. Poteza vyote, poteza vyote, baki na wokovu tu. Itakufaidia nini? Itakufaa nini? Ukawa na jina kubwa ukapoteza, ukapata hasara ya nafsi, itakufaidia nini? Itakufaa nini? Sawa, ngoja nisome nesha hapa. Ayubu sura 8 mstari wa 8 anasema, basi waulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuyaangalia yale baba zao walioyatafuta. Basi waulize tafadhali vizazi vya zamani, waulize waliokutangulia, waulize, waulize, waulize waliokutangulia, waulize. Je, hivi ni sawa? Hivi ni sawa? Hivi ndivyo inavyotakiwa? Hivi ni sawa? Asilimia kubwa, wengi kabisa, wengi kabisa, kuna mnachoimba ni ujinga tu, ni ujinga, ni ujinga, ni ujinga, ni ujinga tu, ni ujinga tu, hamna lingine. Sasa utatofautisha nini kati ya wakina Diamond yao na wewe? Utatofautisha nini? Utamhubiri nini? Utamhubiri nini? Ah, Bwana utazama moyo tu. Bwana utazama moyo tu. Ah, nje hakuna kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Ukijawa na mabaya atakutoka mabaya automatiki. Mti mwema hauwezi zaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi zaa matunda mabaya. Mti mwema vivyo hivyo, mti mbaya hauwezi zaa matunda mema. Ah, Bwana uangalia moyo tu. Mmeharibiwa sana sana na wokovu wa kimagharibi huko. Mmeharibiwa sana sana. Mmeharibiwa sana sana, mmeharibiwa, mmeharibiwa, mmevurugwa, mmevurugwa, vurugika, mmevurugwa, vurugika. Sasa ni kufuata tu, ni fashion hii, fashion hii, fashion hii. Sasa hivi ni kujilemba huku, sasa hivi ni kujipodoa huku, sasa hivi ni kujilemba hivi, ni kujipodoa huku. Apendaye dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake. Hauyaoni maandiko hayo? Hauyaoni maandiko hayo yanenayo hivi? Apendaye dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake, ajue asijue, ajue asijue. Mimi ni mwimbaji sijui. Kutumiwa na Mungu si ishara Mungu kakuamini. Angalia tabia zako, angalia mienendo yako, angalia maisha yako, angalia, jichunguze, angalia, angalia maisha yako, angalia tabia zako. Je, kweli unafanana unachokiimba? Unafanana nacho? Mnaimba kingine, mnaishi kingine. Mnaimba vingine, mnaishi vingine. Mnaimba kingine, mnaishi kingine.
hata ionekani, haieleweki. Mnaimba nini sasa? Mnaimba nini? Mnaimba nini? Kutumiwa na Mungu si kuaminiwa na Mungu. Anaweza kukutumia na asikuamini, anaweza kukutumia na asikujue, na asikujue, na asikujue. Yeremia 6:16 anasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iko wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Simama katika njia kuu, ukaulize waliokutangulia. Ulize, ulize, hii njia ni sawa hii? Ni sawa hii? Hivi kuimba kingine, kuishi vingine ni sawa hii? Kuvaa kikahaba, kimalaya, kujiremba kikahaba ni sawa hii? Kuvaa kisela kihuni ni sawa hii? Ni sawa hii? Kunena kisela, kuwaza kisela ni sawa hii? Ukaulize, ukaulize. Mnashindwa kuuliza kwa sababu mmeacha njia. Mmeacha njia, mmebaki na mziki, hakuna wokovu. Mmeacha njia, mmeacha njia. Mmebaki na muziki, hakuna wokovu tena. Hakuna wokovu. Mmechangia kwa sehemu kubwa kushusha thamani wokovu. Mmechangia kwa sehemu kubwa, mmekuwa na mchango mkubwa wa kuchangia kuharibu wokovu, kushusha thamani wokovu. Akati wokovu sio. Simama katika njia kuu, simama ukaulize habari za mapito ya zamani, waliishije, walienendaje, walikuwa na tabia zipi? Mnashindwa kuuliza kwa sababu mmeacha njia, mmeacha njia, mmeacha njia. Akijitokeza mtu kusema, kukemea, kuonya, mnasema hana hekima. Kati rafiki wa kweli ni yule atakayekwambia makosa yako waziwazi, hata kuficha. Rafiki wa kweli ni yule atakayekwambia makosa yako bila kujalisha hatua ama utakavyomchukulia. Penye jema atasema ni jema, kwenye kosa atasema ni kosa. Mmeacha njia, mmebaki tu na nyimbo, minyimbo ya hovyo, mingi ni uchizi tu. Mnaimba kingine, mnaishi vingine. Mnaimba kingine, mnaishi vingine. Mnaimba kingine, mnaishi vingine. Ona, angalia, angalia, mnaona hao wanaoita waimbaji, mnaona, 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 ni mashahidi nyenye, mashahidi. Roho zenu zinawasuta, roho zenu zinawasuta. Mnajua kabisa mnaimba kingine, mnaishi vingine. Jitokeze, anza kubadilika sasa. Eli poteza vyote, poteza vyote, baki na wokovu tu, simama na wokovu tu, ambao kwa huo alisema wataniambia, watasema pale Masawe anasema watasimama watasema tulitoa pepo kwa jina lako. Atasema sikuwajua ninyi mtendao maovu, ondokeni kwangu. Kwa nakwambia kabisa, simama katika njia kuu ukaulize habari za mapito ya zamani, habari za waliokutangulia, walikuweje, waliishije, walikuwa na mienendo gani, walikuwa na tabia gani? Simama katika njia kuu ukaulize, ukaulize. Mnashindwa kuuliza kwa sababu mmeacha njia, mmeacha njia, mmeacha njia, mmeacha njia, mmeacha njia. Ngoja nikusomee hii. Najua wengi mnaweza msiulize kwa sababu tu ya kaumaarufu fulani, kacheo tu, kuwa na tufedha na vimali vimali, tayari kajina kamekuwa kakubwa, tayari umeanza kuna amtauliza kwa sababu tu mmeacha njia, mmeacha njia. Kwa nikusomee hii Yohana sura 3 mstari wa 20 anasema, maana sura 3 mstari wa 20 anasema, Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, humchukia mtu wa nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Mmeona tumbaki huko ili ionekanage tupo sawa, tunaenda na dunia, tunaenda na dunia na ulimwengu, tunaenda na dunia na ulimwengu na ulimwengu, tunakimbizana na ulimwengu, tunakimbizana. Apendaye dunia kumpenda Baba akumo ndani yake, akumo ndani yake. Itakufaidia nini kupata umaarufu wa kajina hako, ukapata hasara nafsi yako, ukapata hasara ya maisha yako? Itakufaidia nini? Itakufaidia nini ukawa na kajina hako, ukawa na kajina na kaumaarufu hako, ukapata hasara nafsi yako, hasara ya maisha yako, itakufaidia nini? Pale mbele anasema, bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Kwa hiyo shtuka, geuka, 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 jua, shtuka, shtuka mapema. Usiwe na macho lakini hauoni, usiwe na macho huoni lakini hauoni, nabaki pale pale. Kutumiwa na Mungu si kuaminiwa na Mungu. Kutumiwa na Mungu si ishara Mungu kakuamini. Wengi tunaona na tabia nyingi chafu za ovyo, ndio hawa tunaoitwa maarufu hawa, maarufu hawa. Lakini tunaona watu wanavunjika moyo, wanavunjika moyo. Mtu ukimwambia habari za wokovu akwambia pana, huu ndio wokovu, mbona tayari nishaokoka. Naona kabisa jamaa mlevi, muhuni, mzinzi, malaya, anavaa kikahaba, jilema kikahaba, anaishi kiholela, kwambia tayari nimeokoka. Kwa kuwatazama walio juu, kwa kuwatazama hao wanaoitwa waimbaji maarufu. Kutumiwa na Mungu si kuaminiwa na Mungu. Anaweza akakutumia na asikuamini na asikujue na asikufahamu. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani. Anasema, itengenezeni, tengeneza njia ya Bwana na nyosheni, nyosha mapito yake, kwa maana Bwana yu karibu kuja, na anaheri atakayekufa kwa ajili ya njia ya haki, kwa ajili ya jina la Bwana. Na anaheri atakayetekwa, atakayeteswa, atakayetukanwa kwa ajili ya jina la Bwana. Anaheri atakayesemwa vibaya kwa ajili ya jina la Bwana. Naam, atakufa kwa ajili ya jina la Bwana apate kupumzika baada ya taabu yake. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Takujia wakati mwingine tena. Amen.